Alituelewa, alitupa nafasi ya kutusikiliza, tukamweleza kuhusu changamoto ile, akaielewa, akaichukua, na leo kodi ile ya milioni 200, milioni 2,700,000 na milioni 2, mabadiliko haya yalisaidia kupunguza mzigo kwa wanachama, lakini tu kuchochea hali ya ubora zaidi ya biashara. Zaidi ya hayo, tulishughulika swala kubwa zaidi kwamba kodi hii haikuwa kodi rafiki na ilikuwa haiwezi kulipika na kutekelezeka na utaratibu mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa sababu ulisimamia na tuliona jambo hili likipata solution ambayo leo wanachama hawa wanakuonyesha nyuso za furaha, ni kwa sababu uliwakimbilia wakati wa shida. Tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuweza kutuondolea kero ile.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuwapongeza Chama cha Wamiliki wa Malori kwa ubunifu wao mkubwa wa kufanikisha uanzishwaji wa mfumo huu wa usajili. Hatua hii imeunga mkono shughuli zinazofanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wakuu ikiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inao mfumo wa usajili wa madereva wote wanaoendesha magari ya biashara unaosimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini, yaani LATRA. Hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2023, jumla ya madereva 19,709 wanaoendesha magari ya biashara wamesajiliwa kupitia mfumo huo. Madereva hao wanajumuisha madereva wote wakiwemo malori na mabasi. Hivyo Kanzidata ya TATOA itatumiwa pia na mamlaka za serikali katika kufuatilia mwenendo wa madereva wa malori. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umuhimu wa sekta hii ni mkubwa kama ulivyoainishwa na mwenyekiti wa chama cha TATOA, ambao kwa muda huu uliopo sitaweza kuanza kuainisha moja moja, lakini unagusa ajira, uchumi, mapato ya taifa letu, lakini zaidi kuchechemua sekta zingine ikiwemo sekta yetu muhimu ya bandari.
Nimefurahishwa sana vile vile na mambo yajayo katika utekelezaji wa majukumu yenu baada ya uzinduzi wa Kanzidata ya leo. Sina shaka kuwa ufanisi wa utekelezaji wa malengo mliojiwekea utaongezeka sana kutokana na kuwa kumbukumbu sahihi za kila mwanachama zinapatikana pia kwenye ofisi zenu, lakini pia mtaziweka kwenye mtandao. Vile vile Kanzidata itawawezesha nyie kuwafuatilia na kuwasimamia kwa karibu sana madereva wenu ambao mmewasajili kwa njia nzuri ya kuimarisha mienendo ya utendaji kazi wao pamoja na kuwapa huduma zinazostahili. Hii inatokana na ukweli kwamba pasipo na taarifa sahihi ni vigumu kupanga mipango inayotekelezeka. Na kwa utaratibu huu mliojiwekea wa kutaka kuwatambua utendaji wa kila siku wa madereva wenu, basi tambue kwamba haki inaenda na wajibu. Mnataka watumikie na nyie mboreshe maslahi yao. Nimefurahi kusikia makofi. Nilitarajia kusikia machache tu ya madereva peke yao, lakini leo kumepigwa makofi na waajiri. Hongera sana. Hongera sana. Naweza kusema tendo hili la Kanzidata kwa maneno mengine ni kutaka kuwa na takwimu sahihi ili muweze kupambana na chachu ya uwepo wa mipango ya maboresho ambayo mnaanza kwenda nayo. Swala lingine muhimu ni azma yenu ya kutumia taarifa zilizoko kwenye Kanzidata kwa lengo la kusimamia usalama wa madereva wenyewe pamoja na magari yenu. Swala hili ni muhimu sana. Mmewekeza mitaji mikubwa, mmetoa ajira kwa madereva na wasaidizi wao wengi sana, lakini kumbuka mnatengeneza ajira nyingi sana kila ambapo mnasimama.
Anakuja mziba pancha, toa huduma za mafuta, anayetengeneza mifumo ya kielektroniki, lakini kuhakikisha kwamba lori linafanya kazi yake vizuri. Hawa wote ni wadau ambao wanawategemea nyie kwenye eneo hili la usafirishaji. Tunaposema TATOA ina mchango mkubwa kwenye serikali ya kupunguza changamoto ya ajira, tunazungumza kutoka kwenye mioyo yetu, na hiyo ndio practice iliyoko kwenye platform. Endeleeni na hilo. Nataka nitumie nafasi hii kuwasisitiza sana TATOA, endeleeni kuzingatia usalama wa madereva wetu, endeleeni kuangalia usalama wa vyombo vyetu, na maslahi mapana ya madereva yasimamiwe kimsingi, iwe ndio ulinzi wao, ili waache kutelekeza magari barabarani na kuamua kwenda kuendesha kwenye makampuni mengine. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada nyingi na kubwa za kutosha kupanua wigo wa ufanyaji biashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Wote mmeshuhudia mara kadhaa akifanya vikao na nchi ya Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi na Msumbiji. Malengo ya vikao vile vya Mheshimiwa Rais ni kufungua fursa za kibiashara ikiwemo na sekta ya usafirishaji ambayo leo hii tunaitegemea kwa kiwango kikubwa kutuingizia mapato makubwa ya kitaifa, lakini na pia fedha za kigeni hapa nchini. Kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya kuwezesha sekta ya usafiri kuimarika kwenye maeneo yote, na nilianza kuzungumza jitihada zilizofanywa kwenye barabara, bandari. Pia tunafanya kazi ya kuimarisha usafirishaji wa njia ya anga. Uimarishaji wa usafirishaji kwenye sekta nyingine haulengi kuua usafirishaji wa malori. Bado usafirishaji wa malori utaendelea kuimarika kwa sababu tumeshafungua milango mingi ya bandari ambayo inaingiza mizigo, na mizigo hiyo itabebwa na nyie.